Zaidi ya habari.
Yes, mambo vipi mpenda burudani, mambo vipi mtazamaji wa nPoint. Ni siku nyingine tena, it's a new week and of course tuko tayari kwa ajili ya kuletea mambo mazuri sana, especially kwenye hii nyumba ya burudani. I know you're watching na unajua kabisa kwamba tumehama sasa hivi tupo sehemu nyingine. Nikwambie tu kwamba the trend imeendelea kuwa vizuri na it's more better kuliko ilivyokuwa mara ya kwanza, kwa sababu hapa tutaangalia new release, tutaangalia tours, tutaangalia mambo mengi ambayo yanahusika na wasanii na watu ambao sio wasanii pia, lakini wameingia kwenye trend nzima ya dunia. My name is VJ na hii hapa ni The Trend. Kama kawaida Monday to Friday 9 kamili niko hapa mjengoni. So, vibe kama lote tunaanza nalo na msanii Chino Kid pamoja na Rich Mavoko ambao wawili hawa wako mbioni kuachia dude lao, wanaliita dude. Sijui ni nyimbo aina gani, lakini kupitia ukurasa wa Instagram Chino Kid pamoja na Rich Mavoko wameshare a pictures wakiwa pamoja, lakini pia a video ikionyesha kama wana staili fulani hivi kakucheza ni balaa ise. Anyway, here's the teaser na wanakuambia kwamba dude mlikuwa mnalisubiria kwa muda mrefu na Vibe Daddy wakimaanisha Rich Mavoko on their way. Tuangalie afu niambie, are you excited as I am?
Naomba.
Yo, yani ni mwendo wa hivi tu. I'm very excited kuona itakuwa ni ngoma aina gani, lakini mimi nadhani tu itakuwa ni ya mapiano, na kwa sababu tulimisi sana Rich Mavoko, naamini tutakwenda kupenda hiyo nyimbo yake. Vile vile tunamjua Chino Kid akikaa pale kwenye mapiano, aise kibongobongo, sidhani kama kuna msanii ambaye anampindua huyu mtoto. So tukiendelea na releases hapa kibongobongo, Lava Lava naye ametutangazia kwamba Tanzania nzima tutapata maji. Yeah. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram utaona amefuta posti zote, ameanza kuziposti, ameanza kuposti recently tu hapa tarehe 4 mwezi huu wa 6, na posti zake zote zinahusika na maji, maji, maji. Moja kati ya teaser sasa ambazo ametumia Lava Lava ni ile teaser kwenye movie ya Kirikou kwamba maji yamerejea. Nadhani watoto wengi watakuwa wanaelewa kwa sababu katika kukua kwetu Kirikou ilikuwa ni moja kati ya katuni ambayo tumeiangalia sana. So Lava Lava anatukwambia kwamba tarehe 14 mwezi wa 6 Tanzania nzima, Dar es Salaam nzima na yani kwenye miji na vitongoji vyake vyote tutapata maji. Je, hii hapa ni new song kutoka kwa Lava Lava au ni kweli atapita kila nyumba na kwenda kutoa maji? Mimi na wewe we don't know, but nikwambie tu Lava Lava is somewhere there cooking something and it's called water. Imebidi kwanza nitaka pause, nitaka break alafu ninywe maji. Nikwambie tu mtazamaji, na unaweza ukachukua glasi yako ya maji au juice kwa sababu things are getting juicy in here. Bwana bwana bwana, kuna channel moja inaitwa The Source, ilikuwa ni magazine huko nchini Marekani, lakini sasa hivi pia inafanya kazi kama hizi social media nyingine, inaendelea kupost na kuna akaunti zao YouTube, kunayo account iko Instagram, kunazo account ziko Twitter huko, na wanakuwa na post kama kawaida kwamba zile daily news, msanii fulani amefanya hivi, basi utajikuta pale, si wasanii tu, mpaka watu wa kawaida. Lakini ukiona tu umehit something alafu how The Source wamekipenda, basi unajiweza ukajikuta kwenye page yao hata ukiwa wewe mtazamaji. Sasa story inaanzia hapa hapa Kibongobongo ambako siku chache zilizopita Manara, Haji Sunday Manara pamoja na mke wake Zailisa walishare a video akituambia kwamba ile royal wedding inakaribia, na tukaona pale Zailisa amependeza kweli kweli, huku bwana mkubwa Manara pia akiwa amependeza sana. Lakini wawili hao walikuwa kama kawaida, tunamjua Manara ni mzee wa kushare na hivyo kutumia mitandao ya kijamii, mwisho wa siku ndio sehemu ambayo anaingizia ugali wake wa kila siku. So ile video ikaenda viral, ikapenya kweli kweli na kuwafikia hao The Source, na The Source wakawa ni one of the people ambao wamerepost video ya Haji Sunday Manara pamoja na Zailisa wakiwa hawajui watu hao wawili ni kina nani. Meanwhile, kibongobongo tunafahamu kwamba tukimwongelea Haji tunaongelea very big person in Tanzania, na sio tu Tanzania, kwenye upande wa mpira wa miguu tutamwongelea kwa ukubwa zaidi. Lakini The Source wao wanakuambia hatumjui ni kina nani. Kilichokuja kutupa wasiwasi mkubwa sana ni caption ambayo imeandikwa pale. Caption inapita hapo chini, lakini ukiachana na caption kunazo comments za hapo chini ambazo aise, kwa namna moja au nyingine Heartbreaking. Wengi wao wamedai kwamba Zailisa anapata pesa kwa Haji Sunday Manara, lakini kwa sababu nilikwambia mara ya kwanza kwamba Watanzania tunamjua Haji Sunday Manara ni nani, na tukiongelea kwenye upande wa football basi tunaelewa kwa undani zaidi. So wale wenzetu inawezekana hawamjui Haji ni nani, lakini sijui. Anyway, sijui kwamba Haji ataamua kuchukua hatua ya kwenda kuwa report how the source kwa sababu wamemripoti vibaya, na mwisho wa siku sidhani hata kama ameomba haki miliki yake kwamba tunaenda kureport and we'll be using you na picha zako kama content yetu ambayo itakuingizia hivyo kupata views, kupata watu na mwisho wa siku labda kupata followers. Lakini tuna drop hiyo. I just need you to know kwamba Haji Sunday Manara yuko duniani huko na anakuwa discussed kinoma noma. Here is the video kama hakuiona zile teaser zao ambazo walikuwa wanaachilia kutuonyesha royal wedding is coming soon. Here is it.
Know you said you were always longing to be heard. So now.
Yo, tukiwa tunamalizia malizia zile stories za mwisho mwisho bwana, nikupeleke mambele sana ambako kama wewe ni mpenzi wa R&B basi you probably know Tory Lanez ambaye ni msanii mzuri sana huko Marekani na amefanya vizuri sana pamoja na tukiongelea upande wa kazi, yani nyimbo zake zimehit kweli kweli, lakini too bad kwa sababu mzee mzima sasa hivi anatumikia kifungo cha dola miaka 10 na sasa hivi ameshaanza tayari, lakini bad news zimekuja kuunganika kwa huyu mzee ambaye yuko jela kwamba mke wake ambaye ameoana almost mwaka uliopita na amefile divorce wiki iliyopita, na sio tu divorce, wana mtoto wao mmoja wa kiume. Mke wake huyo huyo Reina ana mpango wa kuchukua custody ya physically ya huyo mtoto. Kwa hiyo Tory Lanez atakuwa hahusiki kwa namna yoyote ile, kwa namna yoyote ile na huyo mtoto wake wa kiume wa miaka 7 mpaka atakapofikisha miaka 18 na kuendelea. Of which, hebu niambie, uko jela unatumikia kifungo, na kama hatujui story, let me remind back, I mean, let me fill in to you. Huyu mzee mzima anashikiliwa kwa madai ya kumpiga risasi binti Megan Thee Stallion, na mwisho wa siku kesi ikawa imeenda na ikaonekana kwamba yeye ndo muhusika mkuu. Sasa bad enough au good enough ni kwamba watu walikuwa hawafahamu kabisa kama huyu Tory Lanez ana mke na ana mtoto, kwa sababu he is pretty good at hiding his wife. So baada ya mke wake kutoka na kusema kwamba she is filing a divorce na ni mke wa Tory Lanez, ndo watu wakaja kushtuka, hey, kumbe Juda yuko na mtoto, yuko na mke na pia yuko na mtoto pia. Sasa why was he doing that to a woman, tena mtu mzuri kama Megan Thee? Anyway, mimi nakuwa nimekufeel kwa namna hiyo. Tukiwa tunamaliza malizia the trend siku ya leo, let me feel you na music list nzuri kabisa ambayo chart ndo kwanza imeanza, kwa sababu huu ni mwezi wa 6 na tupo katikati na ni wiki mpya vile vile. Kwa hiyo hapa ninayo global hit nyimbo 10 za kwanza, na kama unataka kufahamu pia kwamba ni nani na artist wake ni nani, let's go together. Nyimbo ya kwanza kama unavyoona hapo ni Eminem ameshikilia chati ya namba 1, Sabrina Carpenter ameshikilia namba 2, Tommy Richman namba 3, Post Malone pamoja na Morgan Wallen wakiwa ni namba 4, lakini pia Shaboozey namba 5, Billie Eilish namba 6, Kendrick Lamar namba 7, lakini Lunch ya Billie Eilish kama kawaida ni namba 8, Benson Boone namba 9, na ya 10 kabisa Too Sweet tunamalizia na Hozier. So kwa namna hiyo mimi nakuwa nimemaliza the trend siku ya leo, ikiwa ni siku ambayo imejaa unyama mwingi kweli kweli. Nikwambie tu tuko hapa like we have never been before. Mimi naitwa Vijay, nyuma ya camera that's role model. Tukutane tena kesho muda na wakati kama huu hapa. Ciao.